Maseneta watano wameidhinishwa kuwania wadhifa wa naibu spika katika bunge la Seneti. Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya Profesa Kithure Kindiki kung'atuliwa kutokana na madai ya kutokuwa mwaminifu kwa chama na kususia kikao kilichoandaliwa ikulu ya Nairobi. Watano hao ni seneta wa Kirinyaga Charles Kifiro, mwenzake wa Kilifi Stewart Madzayo, Profesa Margaret Kamar wa Uasin Gishu na maseneta maalum Judith Pareno na Isaac Mwaura. Millicent Omanga aliyetangaza azma ya kuwania wadhifa huo na hata kuchukua fomu za usajili hakuzirejesha fomu hizo kama ilivyoagizwa na Spika Ken Lusaka. Watano hao watachuana huku mshindi katika raundi ya kwanza akitakiwa kujizolea angalau thuluthi mbili ya kura za maseneta, yaani kura 45 kati ya 67. Iwapo hakutakuwa na mshindi wa moja kwa moja, raundi ya pili ya uchaguzi itaandaliwa huku washindani wawili wakuu wakimenyana. Mshindi katika raundi ya pili akibainika kwa wingi wa kura zitakazopigwa. Baadhi ya maseneta na wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wanampigia debe Kifiro wakidai wadhifa huo unafaa kutengewa seneta kutoka eneo hilo kujaza pengo lililoachwa na Kindiki wa Tharaka Nithi. Kiranja wa wengi katika Senate Irungu Kang'ata amesema atafanya kikao na wagombeaji watatu wa Jubilee ili washauriane kuhusu uwezekano wa mmoja wao kuwa kwenye debe na wawili wajiondoe. Pareno na Madzayo ni wa chama cha ODM.